Tatu anapofufuka kutoka kwa wafu, tunasema alishinda kifo, kaburi na mauti. Yale mavazi aliyoyavaa na roho ya mauti kwenye hayo mavazi havikuweza kumzuia Yesu. Ndio maana yale mavazi yalibakia kaburini, lakini Mungu alimpa vazi lingine la heshima na utukufu, vazi la uzima. Yesu ni yule yule aliyesulubiwa msalabani tuliyemwona pale, sura yake haijabadilika, lakini muujiza uliotendwa ni huu: Mungu alimbadilishia vazi. Muhimu sana udake hiyo pointi hapo. Mungu alimbadilishia vazi. Yesu hakutoka kaburini na mavazi aliyokwenda nayo au aliyopelekwa nayo au aliyozikwa nayo, hakutoka nayo. Yale mavazi katika ulimwengu wa roho yalikuwa yanaonyesha kitu gani? Sahau kipindi ambacho amekufa akiwa pale mtini na akiwa amezikwa, huku Wakristo walikuwa wamesambaratika. Na wewe unaelewa ya kwamba wakina Petro walikuwa wamejifungia ndani kwa hofu ya Wayahudi. Kwa hiyo imani ya Ukristo imenyamaza, giza limetanda, limetawala, mauti imetawala, mauti imekuwa na nguvu. Wameshuhudia akivalishwa sanda, hayupo tena. Wameshuhudia akizikwa kaburini, hayupo tena. Lakini pia hata kwamba walikuwa wameelezwa au wameambiwa ya kwamba atafufuka siku ya tatu, hiyo imani ndani yao ikawa imehama. Ndio maana hata siku ya tatu hawakujishughulisha kwenda kaburini wale wa baba, walienda wakina mama wachache, tena kuupaka mwili wa Yesu marhamu. Wao wamejifungia ndani kwa hofu ya Wayahudi kwamba Ukristo ndo bye bye, Yesu ndo bye bye, imani ya Ukristo ndo bye bye, habari za Yesu ndo bye bye. Vazi ambalo alikuwa nalo kaburini Yesu la mauti silo alilotoka nalo.